Na kabla hatujaondoka tulisoma yakitaka kuchezea dawa mwaficho. Hapa tunazungumzia maradhi ambayo yanafanywa kutenda kama binadamu, kucheza mwajificho. Si ni pale watu wanajificha na mtu anawafichua. Kwa hivyo hapa Neema anasema maradhi yana uwezo wa kumwangaisha mamake. Kwa hivyo tusome sasa ukurasa 39, chumba chenyewe kinajisemea. Yaani hapa Bunju anaonyesha kuwa chumba ambacho kimerembeshwa na Neema kinapendeza. Tusome
Bunju: Asante. Anaketi, anatazama chumba chote. Ewa, chumba kinapendeza sana hiki. Neema: Acha utani wako. Bunju: Utani gani? Chumba chenyewe kinajisemea.
vizuri. Ukurasa 40, kuna gharama zote zinaujua tu mfuko wangu. Watu ndio wanaweza kujua mfuko wa mtu. Kwa hivyo gharama hapa imetumiwa kuongezea uzito wa hali ya Bunju, kwa sababu anaona yeye Bunju ana malalamiko, ana majukumu mengi. Ukurasa 40 tusome.
Bunju: Huelewi?
Tuanze pamoja. Ukurasa 40. Kwa nini mnacheka? Wengine kwa nini mmenyamaza? Ni wale ule ambao mmekula, lakini nashukuru Mungu wali hamtalala. Wakati ule mwingine watu wa huko nafunza wanalala tu. Aya, tuendelee.
Bunju: Huelewi? Neema: Basi nieleweshe. Bunju: Ema, sijui mbona huelewi. Siku zote nimekuambia kimasomaso tena kwa lugha ya wazi kuhusu hili. Wajibu wangu kama mume nitafanya na nimejitolea kutekeleza kwa hali na mali kufikia hapo. Wewe unajua uzito wa majukumu niliyo nayo. Mshahara wako sikuombi wala sikupangii. Gharama zote zinaujua tu mfuko wangu.
Ukurasa 70 tumeambiwa umemla bila huruma. Hapa wanazungumzia ugonjwa ambao alionao Sara, ambao umemdhoofisha, umefanya kuwa na hali mbaya. Tusome ukurasa hapo 70.
Siku ya pili asubuhi, kijijini, Yona yuko peke yake sebuleni ambapo ameketi kwenye kochi. Anaonekana mwenye huzuni, anatazama hapa na pale. Yona kwa huzuni: maskini mke wangu, kumbe ugonjwa haukumsaza mwaka baada ya mwaka, umemla bila huruma. Awali niliona kama mchezo, kumbe ilikuwa kweli. Kauli yake ninaona imesimama, ni mwele hakika. Laiti ningejua jana ningeishi tofauti. Silesi zetu za maisha tungezila zilivyokuja kwa furaha. Kimya, siku hazigandi wala jana haitarudi. Sasa jana imebaki kuwa kumbukizi baada ya kusombwa na wakati, mfano wa mafuriko msimu wa masika. Kimya. Kwa bahati nzuri bado tupo. Ninaweza kuiachia dunia tabasamu iwe silesi kwa vizazi vijavyo na kila mwenye nia njema. Kimya. Siwezi kuendelea kuishi hivi. Sasa nimekata shauri. Lazima niache njia ya zamani na kuifuata mpya. Maisha mapya. Pombe, kama anayeisemea pombe, umenichezea kama mwanasesere kwa muda mrefu. Umeninyima fursa ya kuielewa familia yangu.
Hapana, siku zangu za uzeeni lazima nizitumie kumwangalia mke wangu mgonjwa. Lazima nimshukuru kwa vitendo kwa jinsi alivyojitolea kuijenga familia yetu. Anapunga mkono. Kwaheri pombe, buriani, kimya. Anavuta fikra. Baada ya muda anaingia Neema.
Na vizuri sana. Kwa hivyo pia kuna kutikisa mji wa Yona. Hapa Yona ana maana kuwa ugonjwa wa Sara umesababisha familia yake kuathirika. Ukurasa 71 tusome.
Yona. Na mumeo? Neema hana neno, amekusalimu. Yona, nimezipokea salamu zake. Anaendeleaje? Neema, kama kawaida ni yeye na hekaheka zake, zinasaidia kuikimu familia, hata zimetusaidia kulipia matibabu ya mama. Yona, vizuri. Mmeo ana bidii sana, anajua kutafuta maisha. Kimya. Asante mwanangu kwa kumleta mama yako nyumbani, amenieleza yote. Neema, karibu baba. Kimya. Niliona nitafute nafasi nimlete nyumbani. Unajua tena hali yake haitaki vuta nikuvute za safari za umma. Yona, umefanya vizuri. Kimya. Mwanangu, mbona hivi? Neema, vipi tena baba? Yona, hali yako. Anamtazama bintiye. Ninaona umekuwa mwembamba, si kama zamani. Je, unaumwa? Neema, siumwi baba. Yona, lazima pana jambo. Nini kinakusumbua? Ni kama huna raha. Neema, hamna jambo linalonisumbua. Yona, hapana mwanangu, lazima lipo. Neema, labda ni huu ugonjwa wa mama. Yona, huo ni lazima. Umeutikisa mji wangu. Ungeondoka tungepiga picha na vigelegele.
Vizuri. Kwa hivyo hapo tumekamilisha tashihisi. Pia tunaweza